Natumai hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibuni. Deni la matibabu ya nje ya nchi la zidi kuizonga serikali. Mkaguzi mkuu wa serikali atahadharisha.
Sikumbuki alifikia kiasi gani, lakini ni madeni makubwa.
Madeni yasababisha ATCL kuondolewa katika mfumo wa AITA, sasa watiliana saini na kampuni nyingine.
Matibabu ya Harbinder Seth yapigwa danadana, mahakama ya Kisutu yasisitiza apelekwe Muhimbili. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad amesema deni la matibabu ya nje ya nchi limezidi kuongezeka kutoka shilingi bilioni 28.6 mpaka shilingi bilioni 45.7, hali inayohatarisha wagonjwa kunyimwa huduma ya matibabu hususan nchini India. Profesa Assad ameyasema hayo leo alipozungumza na wanahabari bungeni Dodoma baada ya kulikabidhi bunge ripoti zake za mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka jana. Pamoja na deni la matibabu ya nje ya nchi, CAG Profesa Assad amezungumzia upungufu wa sheria ya madini pamoja na hali ya ukusanyaji wa fedha katika balozi za Tanzania nje ya nchi. Alan Silvery anatuarifu zaidi.
Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini CAG Profesa Mussa Assad mara baada ya kuwasilisha ripoti ya ukaguzi bungeni akazungumza na waandishi wa habari, ambapo ripoti yake imebainisha uwepo wa mapungufu kadhaa ikiwemo deni kubwa la matibabu nje ya nchi.
Ongezeko la matibabu ambayo yamefanyika nje ya nchi ambayo ni shilingi bilioni 17.13. Ongezeko hili limetokana na ukaguzi wetu wa matibabu nje ya nchi ambao tulibaini ongezeko kubwa la gharama za matibabu nje ya nchi kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika hospitali za India ambao zilitoka shilingi bilioni 28.6 hadi kufikia shilingi bilioni 45.73 kufikia tarehe 31 Disemba 2017. Na ongezeko hili ni sawasawa na asilimia 60.7 kwa kipindi kifupi sana. Kwa hiyo madeni ya matibabu yamekuwa makubwa sana, na sisi tunahisi kwamba serikali ifanye mpango wa kulipa madeni haya, kwa sababu ikitokea dharura atakwenda mtu India atashindwa kutibiwa kwa sababu hatujalipa madeni. Na kwa taarifa zetu sasa, wale watu wa hospitali wamekwenda katika wizara mambo ya nchi za nje. Sasa likitoka deni kutoka kwa mtu kwenda wizara ya mambo ya nchi za nje, maana yake inakuwa ni deni ambalo serikali ya India italifuatilia. Kwa hiyo ni busara kwa serikali yetu ikapanga namna ya kulipa deni hili, hata kama ni kwa awamu ndogo ndogo, hata kama kila miezi mitatu italipa kiasi kadhaa, itakuwa vizuri zaidi.
Lakini pia Profesa Assad akabainisha uwepo wa mapungufu ya sheria ya madini.
Lakini pia tumeona kwamba kuna mapungufu ya sheria ambayo yatakiwa mwezeshe CAG kukagua uzalishaji na mauzo ya makampuni ya madini na mafuta na gesi. Sasa sheria ya madini mwaka 2010 kama ilivyorekebishwa 2017 na sheria ya mafuta ya mwaka 2015 hazijampa nguvu na mamlaka ya moja kwa moja mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupata taarifa zinazohusiana na uzalishaji na mauzo ya rasilimali hizo kutoka kwenye makampuni ya madini, mafuta na gesi. Zamani tukitumia TMAA kuingia katika makampuni haya na kupata taarifa. Sasa hivi TMAA imefutwa, kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya moja kwa moja kuingia na kupata taarifa hizo. Kwa hiyo tunafikiri kuna upungufu wa sheria. Tungewezesha katika sheria hizi, tungeweza kufanya kazi yetu kwa vizuri zaidi.
Vile vile Profesa Assad akazungumzia makusanyo ya fedha zinazokusanywa na balozi za Tanzania nje ya nchi.
Ukaguzi ulibaini jumla ya shilingi bilioni 14.55 zilikusanywa na balozi zetu nje ya nchi, ikiwa ni mapato yaliyotokana na kodi kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Hata hivyo, kiasi hicho cha fedha hakikupokelewa mfuko mkuu wa serikali, kinyume na matakwa ya kifungu namba 11 cha sheria ya usimamizi wa fedha za umma ya mwaka 2001 na kusababisha serikali kushindwa kutumia fedha hizo.
Pamoja na kuwasilisha ripoti hiyo bungeni, Profesa Assad akaitaka serikali kufanyia kazi mapendekezo hayo yanayotolewa na ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Shirika la ndege nchini ATCL limeondolewa katika mfumo wa malipo wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga IATA kutokana na kukabiliwa na madeni, na sasa limetiliana saini ya makubaliano ya miaka 5 na kampuni ya ndege ya Hahnii Air kuuza tiketi za Air Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari leo visiwani Zanzibar, mkurugenzi wa ATCL Ladislaus Matindi amesema amelazimika kuingia makubaliano na kampuni hiyo ili wasikose baadhi ya huduma ya malipo ya tiketi.
Sikumbuki yalifikia kiasi gani, lakini ni madeni makubwa ambayo yalisababisha kusimamishwa sie wanachama au kufungiwa huduma hizi mpaka tutakapokuwa tumelipa hayo madeni. Na kubwa zaidi ilikuwa ni sisi kuwa katika mfumo wa shirikisho la mashirika ya ndege la dunia IATA, ambao kwa kweli ni sehemu mojawapo ya huo mfumo wote wa utawanyaji na uuzaji wa tiketi. Maana mabadilishano ya pesa au upelekaji wa pesa kutoka shirika moja kwenda shirika nyingine hufanyika kupitia mfumo wa IATA. Kwa hiyo tulitolewa, na kama nilivyosema kwamba hii leo tunaanza kama kufanya ni kupitia kwa kweli mgongoni kwa mtu. Hawa ni wanachama lakini wanashughulika kutoa, wamepewa license ya kutoa huduma hizi kwa mashirika ambayo hayako kwenye mfumo wa IATA. Kwa hiyo ni lazima tutoe madeni yetu tulionayo IATA, ni mabilioni, ni pesa nyingi kwa kweli. Ili tuweze kurudi kwanza kwenye mfumo wa kukusanya pesa, ile reconciliation. Kwamba mimi nimeuza kadhaa, nimeuza kadhaa, ni IATA ndo anajua kwenye huo mfumo kwamba umeuza 10, mimi nimeuza 5. Kwa hiyo wewe inabidi unipe 5 ili ambayo wewe mimi nakudai na wewe zangu unazonidai.
Ni Ladislaus Matindi, mkurugenzi wa ATCL. Walimu wa shule za msingi katika halmashauri ya mji wa Njombe wamegoma kufanya kazi na kukusanyika katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo wakidai malipo na stahiki zao za uhamisho. Walimu hao zaidi ya 200 ni wale waliohamishwa kutoka shule za sekondari na kupelekwa katika shule za msingi. Malalamiko ya walimu hao yanakuja ikiwa ni siku chache baada ya waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo kuifahamisha Azam News kuwa malipo yote ya uhamisho yamekwisha fanywa na serikali, hivyo walimu waonane na wakurugenzi wa halmashauri hizo. Emmanuel Kalemba anatuarifu zaidi.
Walimu 225 wa shule za msingi waliokuwa wanafundisha sekondari na baadaye kupangiwa maeneo mapya ya kazi wamekusanyika katika ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe wakidai fedha za uhamisho au kurudishwa katika maeneo yao ya kazi ya awali. Nyuma yangu ni kundi la walimu wa shule za msingi wakiwa hapa katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa ajili ya madai ya stahiki zao za uhamisho, na kwenda kuzungumza nao kufahamu ni kwa nini hasa wametumia njia hii ya kukusanyika badala ya kutumia njia nyingine za kiutawala.
Afisa utumishi ameandika barua kwa walimu wakuu katika shule za msingi ambako tupo kwamba ataunda jopo la watu ambao watakuja kuzungukia katika vituo vyetu kukusanya malalamiko yetu pamoja na taarifa zetu zingine. Lakini kwa bahati mbaya mpaka hivi tunavyoongea hakuna hata mtu mmoja na hakuna taarifa yoyote ambayo inaletwa katika vituo vyetu kuhusiana na hili zoezi.
Hatujakasirika kuhamishwa, tutakwenda kuchapa kazi, kutekeleza ilani ya chama tawala, kufundisha watoto wa Tanzania, lakini tunataka tupewe haki zetu.
Leo tumekuja hapa ili tujue ni nini kinachoendelea. Kama pesa haipo ya kutulipa, basi waturudishe kwenye vituo vya awali mpaka pale watakapojipanga.
Pamoja na hayo, walimu hao wamesema wapo tayari kuendelea kutoa elimu bila kinyongo, lakini pia wametoa mapendekezo ambayo yangesaidia kuboresha sekta ya elimu.
Walitakiwa kutupatia semina kwa sababu sisi hatuna uelewa kabisa wa kuwafundisha wale watoto wadogo. Kumbuka kwanza kule shule ya msingi ni kama kuwalea watoto. Sehemu kubwa kule ni malezi. Lakini sisi huku tunakutana na watu wakubwa ambao hatudili sana na malezi. Sijui kama mnanielewa. Tunadili na kuwapa knowledge.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu bila kupata ufafanuzi wa madai yao, baadaye afisa utumishi akafika kuzungumza nao akiwataka kuvuta subira, kwani tayari mkurugenzi amekubali kuzungumza nao, lakini haikusaidia, kwani walimu hao walitaka kusikia sauti kutoka kwa mkurugenzi mwenyewe.
Mwajiri wako amekuheshimu na kukwambia nafasi ninayo ya kukusikiliza, sio sasa. Wewe unataka ukusikilize leo, unalazimisha.
Baadaye mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe Iluminata Mwenda akafika na kutamka neno moja, akiwataka wavute subira mpaka kesho atakapokutana nao kwa ajili ya kutafuta suluhu.
Tutakutana kesho saa 8. Ukumbi wa CWT. Sawa. Weni watii basi. Haya.
Walimu hao wanadai fedha kwa ajili ya nauli, usumbufu pamoja na fedha kwa ajili ya kujikimu. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL Harbinder Sethi umeshindwa kutimiza amri waliotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutaka mshtakiwa huyo akatibiwe katika hospitali ya taifa Muhimbili kutokana na maradhi yanayomkabili. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Wakili wa serikali Nasoro Katuga ametoa sababu mbalimbali za kushindwa kutekeleza amri hiyo, ikiwa ni pamoja na mshtakiwa huyo kuhamishwa gereza kutoka Ukonga kwenda Segerea, lakini pia mshtakiwa kuomba daktari wake kutoka Afrika Kusini awepo pindi anapopatiwa matibabu, jambo ambalo limewafanya wachelewe hadi sasa. Hata hivyo, hoja hizo zimepingwa na wakili wa utetezi Hajira Mwingula ambaye amesema kuwa hazina msingi kwa sababu Sethi hakuwahi kuzungumzia swala la daktari wake, lakini pia katika gereza la Ukonga haruhusiwi hata kuonana na mke wake. Kufuatia hali hiyo, hakimu mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Huruma Shaidi ameutaka upande wa mashtaka kutekeleza amri hiyo ya kumpeleka mshtakiwa Sethi kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, huku akibainisha kuwa kama amri hiyo haitatekelezwa atatoa kwa kuzingatia sheria. Mbali na Harbinder Sethi, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni James Rugemalira, ambapo kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 300. Aidha, kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 25 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, endelea kuwa nasi hapa Azam TV. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Taasisi ya Jakaya Kikwete inayojishughulisha na masuala ya ustawi wa jamii yazinduliwa. Na wanaume wanaotuhumiwa kutelekeza watoto nao wajitokeza kwa wingi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Rais John Magufuli amezindua rasmi taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete jijini Dar es Salaam itakayoshughulikia masuala mbalimbali ya ustawi wa jamii ndani na nje ya Tanzania. Hafla ya uzinduzi wa taasisi hiyo uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam imehudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga alihudhuria uzinduzi huo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amezindua taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete, ambayo taasisi hii imeweka malengo kwenye masuala makuu manne, hususan afya ya mama na mtoto, maendeleo ya vijana, kuwawezesha wakulima wadogo wadogo ambao ukiangalia Tanzania ni 70% ya Watanzania wako kwenye sekta ya kilimo, lakini pia swala la utawala bora. Lakini Rais Magufuli wakati wa kuzindua aliweza kuzungumza kwa kina kuhusiana na serikali yake inavyoweza kupambana katika masuala ya afya, huku ikiongezewa nguvu na taasisi hii kuanzishwa kwake.
Sisi sote hapa tunafahamu umuhimu wa sekta ya afya. Taifa haliwezi kupata maendeleo endapo wananchi wake hawatakuwa na afya njema. Eneo la pili ambalo taasisi hii itashughulikia ni masuala ya maendeleo ya vijana. Kama tujuavyo, vijana ni kundi na rika muhimu katika jamii na taifa kwa ujumla. Uhai wa taifa lolote lile upo mikononi mwa vijana. Eneo la tatu ambalo tumeambiwa na taasisi kuishughulikia ni kilimo. Sote hapa tunafahamu umuhimu wa sekta ya kilimo kwa maendeleo ya nchi. Uchumi wa nchi nyingi za Afrika unategemea sekta ya kilimo. Eneo la nne ni utawala bora na amani.
Hili nalo ni eneo muhimu sana. Maeneo yote mane ambayo taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete imechagua kuyashughulikia ni muhimu sana kwa maendeleo ya mwanadamu. Na bila shaka mtakubaliana nami kuwa maeneo hayo mane ni ya kipaumbele kwa serikali nyingi za Afrika hivi sasa, ikiwemo serikali ninayoiongoza, nayo hiki ni kipaumbele sana.
Kwa upande wake, rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye ndiye mwenyekiti wa taasisi hii amesema taasisi yake iko tayari kushirikiana na serikali na si kushindana katika masuala ambayo watakuwa wanayatekeleza katika taasisi hiyo.
Hatuna sababu ya kukinzana na serikali, na hata kama atatokea mtu akutushawishi tufanye hivyo, hatutakubali. Nataka kusimulia hadithi. Nilipokuwa rais, siku moja afisa wangu mmoja wa usalama wa mkoa fulani nilikuwa napumzika, akaniambia naomba ukutane na mtu mmoja mzee. Akasema haya, nikakutana naye. Akaniambia bwana, anasema nataka nikuambie rais, ujue yanayoendelea. Nikamwambia yepi hayo? Sasa mimi na NGO, lakini nimepata tabu sana kwamba naomba misaada, lakini kwenye misaada ile kuna mambo ninayofundishwa niandike, kwamba niyaseme na niyaseme hivi. Ukiyasema hivi hela unapata, usiposema hivi hela wewe kwako tabu kupata. Lakini yale anaambiwa aseme ni ya kushutumu serikali tu, bwana, serikali haifanyi hivi, haifanyi hivi. Sasa ukisema hivi nje nje hela za haraka. Akasema mzee, mimi amenishinda. Akasema bwana, bora nifanye tu shughuli nyingine, lakini kama sharti la kupata msaada kutoka kwenu ni kufanya hivi, mimi siwezi. Ndio maana nalisema hili kwamba hata kama kuna mtu atatushawishi sisi, mzee, sisi hatutaingia kwenye upande huo.
Taasisi hii ya Jakaya Mrisho Kikwete iliyozinduliwa leo inakuwa taasisi ya tatu kubeba jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, William Benjamin Mkapa na hii ya Jakaya Mrisho Kikwete. Kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli amezidi kufutilia mbali mawazo ya baadhi ya watu ya kuongeza muda kukaa madarakani baada ya kipindi chake cha kikatiba kumalizika. Amesema hayo katika uzinduzi wa taasisi ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam.
Mimi pia Mwenyezi Mungu akinipa na umri na ukomo wangu wa kuongoza nchi yetu kwa mujibu wa katiba ukifika, nitastaafu haraka sana, Mheshimiwa Kikwete. Na kwa kweli sifikiri wala sina mpango wa kuongeza hata dakika moja.
Wizara za Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI pamoja na Utumishi na Utawala Bora zimewasilisha bajeti zao leo bungeni mjini Dodoma kwa mwaka wa fedha 2018/19 huku zikisisitiza dhana ya uwajibikaji kwa watendaji. Estabela Malisa anatuarifu.
Kikao cha saba cha bunge la 11 linaendelea hapa mjini Dodoma, ambapo ofisi ya Rais TAMISEMI wametoa basi hotuba yake ya bajeti pamoja na ofisi ya Rais utumishi pamoja na utawala bora, na huku wakielezea vipaumbele vyao ikiwa ni pamoja na kuzingatia uadilifu na ujengaji wa vituo vya afya pamoja na usimamizi wa uchaguzi.
Tumejipanga mwaka huu tutajenga hospitali mpya 67 katika halmashauri 67 ambazo hazina hospitali ya wilaya. Mbili, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika mwaka 2019. Tatu, kutekeleza miradi ya kimkakati katika halmashauri 21 zilizokidhi vigezo kwa ajili ya kuongeza mapato ya halmashauri. Tutawapatia mikopo isiyo na riba vijana na kina mama.
Mipango ya bajeti ya mwaka 18/19 ya mafunzo yaliyotajwa imezingatia vipaumbele na matakwa ya serikali ya awamu ya tano ya kuiwezesha nchi yetu kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Ofisi yangu itaendelea kujenga utumishi wa umma unaohudumia kwa ufanisi viwango vya ubora stahiki jamii.
Mheshimiwa Waziri.
Jumla ya kuu ya bajeti ninayoomba kwa mafungu yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Tawala Bora kwa mwaka 2018-19 ni kama ifuatavyo. Jumla kuu matumizi ya kawaida bilioni 473 milioni 121 laki 195 elfu na 9. Matumizi ya miradi ya maendeleo bilioni 195 milioni 973 laki 361 elfu. Jumla kuu ya fedha ninaloomba Bunge liidhinishe kwa ajili ya wizara yangu ni bilioni 669 milioni 94 laki 556 elfu na 9.
Wabunge watapata nafasi ya majadiliano ili kuweza kuchangia hoja au mjadala wa hotuba zote mbili za utumishi pamoja na TAMISEMI.
Mimi personal naona kabisa kwamba hakuna jambo jipya kwa sababu naona ni wanazungumza kitu ambacho tumekizoea siku zote. Lakini kitu cha pili ambacho nimekiona ni kwamba sasa hivi nimeona utumishi wanajisifu katika tatizo walilolitengeneza wao wenyewe, tofauti na jinsi wanavyojisifia. Kwa hiyo tumezoea haya maneno. Mimi binafsi naweza nikakwambia sitegemei jambo jipya sana kwa sababu nawajua, na changamoto yao kubwa ni fedha. Hawana fedha. Ukiwa na fedha utafanya.
Ni sisi tunaotoka katika majimbo ya vijijini, hususan kama mimi Morogoro vijijini, tunaona hotuba inakwenda na uhalisia wa mambo kule yanavyoenda. Kwa hiyo ni mambo ambayo unaona yanatugusa sisi. Sasa mtu mwingine akisema kwamba hii bajeti haina lolote, haya ni maelezo. Wakati mwingine tunawashangaa waje ndani ya Morogoro vijijini waone maajabu ya ndani ya miaka miwili Dr. John Magufuli aliyotufanyia sisi. Wakati mwingine tunaona kama ni ndoto.
Ni mwendelezo wa bunge la bajeti hapa mjini Dodoma, ambapo vikao vyake vinaendelea ili kuweza kufikia bajeti ya mwaka 2018 2019 ya mwaka wa fedha hapa nchini Tanzania. Esther Malisa, Azam News, Dodoma.
Wanaume wanaodaiwa kutelekeza watoto wamefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutii wito baada ya wanawake wanaodai waliozaa nao kuwasilisha malalamiko kwenye kampeni ya kuwatetea iliyoanza juma hili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitoa tangazo la kuwataka wanawake hao kufika na kueleza malalamiko yao ofisini kwake, na hadi sasa zoezi hilo limekwisha fanyika kwa muda wa siku 3, ambapo tayari wanawake 1030 wameshasikilizwa na litakuwa endelevu hadi pale wote waliojitokeza watakapopata huduma ikiwemo ya kisheria. Baadhi ya wanaume waliofika katika ofisi hiyo ya mkuu wa mkoa ili kutii wito wamedai wanawake waliowashutumu kuwa wamewatelekeza hawajasema ukweli.
Huduma zilikuwa zinatoka, na kilichompelekea sasa hivi ni hali ya ngumu ya maisha iliyopelekea kwamba ile huduma kama ilikuwa ni 10,000 imekuwa 5,000, 4,000 kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu. Ila yeye hajaridhika, akaona kama pesa zipo, ndo kaja hapa nikafuata wito. Ni uwezo tu wa kimaisha umekuwa mgumu, sitoweza kudumu zote, ila naloliweza nitalifanya na siloliweza siwezi nikalifanya.
Mtoto wa kwanza ana umri wa miaka 8 na yule wa pili sasa na hivyo kulikuwa kuna mashaka kwa siku ambayo alipata ujauzito hakuniambia, akanitumia message. Tunalala chumba kimoja, akanitumia message, oh, mimi ni mjamzito, naomba mwezi wa 10 nipeleke kliniki. Mimi kliniki nikagoma. La kwanza kwa kutumia message, la pili siwezi kupeleka ujauzito wa mwezi mmoja. Ukaangalia message ni wakati uliopo kwamba mwezi wa 9 natumia message tarehe 20, wa 10 nikupeleke wapi na wapi. Baada ya wiki mbili huduma napeleka shilingi 35,000. Inaonyesha kwa mwezi ni shilingi 70,000, lakini nipo kwenye kibarua. Kwa siku naweza nikapata, naweza nikakosa, lakini asilimia 100 lazima nipeleke hiyo hela ambayo tuliopangiwa kwa ustawi wa jamii. Mimi nimekuja kuwasikiliza, naona mashtaka yake ni nini.
Naam, wakati basi umewadia hivi sasa wa utabiri wa hali ya hewa. Anayetuongoza huko ni Fatma Mohamed, na mvua bado zikiwa zinaendelea, masika inazidi kurindima. Fatma.
Hakika hali ya mvua kubwa bado zinaendelea nchini mwetu. Kwa taarifa zaidi ya utabiri wa hali ya hewa endelea kuangalia.
Usiku wa leo tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi hasa katika maeneo ya pwani yote, hali kadhalika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi, huku maeneo ya kati mwa nchi katika mkoa wa Singida na Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki. Hali ya mawimbi ni makubwa kiasi. Hapo kesho, mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari hasa kwa wakazi wa pwani ya bahari ya Hindi, kwani tunatarajia mvua kubwa za muda mfupi katika maeneo hayo, hali kadhalika na mkoa wa Morogoro mji kasoro bahari. Hali hiyo pia tunaitarajia katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma pamoja na Tabora. Ilhali maeneo ya nyanda za juu kaskazini na maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache ikiwa imeambatana na vipindi vya jua. Maeneo ya kati mwa nchi katika mkoa wa Singida na Dodoma, hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vya jua. Asante kwa kufuatilia utabiri huu. Endelea kuangalia Azam News. Mimi ni Fatma Mohamed.
Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi, Alhaji Ali Mtopa amezikwa hii leo wilayani Kilwa, huku wanasiasa wakiaswa kudumisha umoja na ushirikiano utakaohamasisha maendeleo. Kutoka Lindi, John Kasembe anatuarifu.
Akitoa salamu za serikali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemfananisha marehemu Mtopa kuwa ni moja kati ya wazalendo waliohubiri amani na kuwajengea nguzo bora baadhi ya viongozi.
Kwa hiyo mimi nimekuja kwa sura mbili ya kumwakilisha rais wetu, lakini pia mimi mwenyewe kama kijana wa Lindi, wa namna mzee wetu Mzee Mtopa alivyoishi kwa mshikamano na jamii inayomzunguka na aliweza kuwaunganisha wanafamilia wote. Kwa ni matarajio yangu nitaendelea kumuenzi mzee wetu kwa yale mema aliyokuwa anafanya. Naposema kutuunganisha, hata sisi wanasiasa, sisi tumeandaliwa na Mzee Mtopa, tumelelewa na Mzee Mtopa, tumeingizwa kwenye siasa na Mzee Mtopa, amepelekea kutupa nafasi hizi, yeye ndio mwanzilishi. Hata mimi leo nikisema waziri mkuu wangu umetokana na yeye, siwezi kukosea.
Mazishi hayo yaliyofanyika kijijini kwa marehemu Nanjilinji wilayani Kilwa na kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi wa chama na serikali, wakapata fursa ya kutoa salamu zao.
Kwa niaba ya marafiki, ndugu, wajukuu na hasa wanasiasa wa mkoa wa Lindi na Mtwara, tumepoteza tena jabali, tumeipoteza kamusi ya siasa.
Jasiri na tukimuita profesa wa siasa. Hakika tumeondokewa na mtu muhimu sana ndani ya chama.
Awali akisoma wasifu wa marehemu, mtoto wa marehemu Ali Mtopa ameeleza marehemu amesumbuliwa na ugonjwa wa moyo na hadi umauti umemfika. Ameacha watoto 10, wajukuu 20 na wajane wawili.
Marehemu aliwahi kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilwa kwa kipindi cha miaka 20. Marehemu Mzee Ali Mohamed Mtopa pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Lindi kwa miaka 14 kutoka kwa mwaka 2003 hadi 2017.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ni safari ya mwisho ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi yanahitimishwa hapa katika shamba lake lililopo katika kijiji cha Nanjilinji mkoani Lindi. Kutoka katika mazishi haya, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Serikali imeshauriwa kupitia upya mfumo wa elimu nchini ili wasomi wawe na uwezo wa kujielekeza kwenye matumizi ya rasilimali zilizopo na kujiletea maendeleo binafsi na taifa kwa ujumla. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam Kwenye kongamano la Kigoda cha Mwalimu Nyerere lililowajumuisha watu mbalimbali wakiwemo wanazuoni wa ndani na wa nje ya nchi. Rahabu Fredi ndiye anayetuarifu zaidi.
Kongamano la Kigoda cha Mwalimu Nyerere hutoa dira ya maono na maisha kwa Watanzania, na katika kongamano hili mfumo wa elimu uliopo nchini umeonekana una dosari inayotakiwa kufanyiwa kazi.
So the second part of our education should be, can you give them the technical education?
Kwa hiyo awamu ya pili ya mfumo wetu wa mtazamo wa elimu ni kuwapatia elimu ya ufundi.
So almost, and I know Nyerere in the early days talked very much about this,
Asilimia kubwa, na nafahamu Nyerere siku za awali alikuwa kinara wa kuzungumzia mambo hayo, ila ni kweli tunapaswa kurejea nyuma kwenye mifumo ya elimu ya ufundi kwa wote walioachwa nyuma na soko la ajira na hawajaajiriwa sababu hawana ujuzi wowote.
but if we really go back technical education for those really left the job market, those unemployed have no skills.
Profesa Penina Mlama anasema Kigoda cha Mwalimu kimechangia kuisukuma serikali katika utatuzi wa baadhi ya changamoto ikiwemo migogoro ya ardhi, huku Profesa Mark Mwandosya akizungumzia elimu yenye kuondoa fikra mgando na kutojiamini.
Mpaka sasa serikali imekuwa ikichukua hatua kuwa kujaribu kuwa upande wa wananchi. Nafikiri utakuwa umeshaona kuwa haya masuala ya migogoro ya ardhi sasa hivi yanashughulikiwa sana, kujaribu kuona ni vipi gani Watanzania wasiathirike vibaya kutokana na uporaji wa ardhi. Sisi tunaamini kuwa tulikuwa na mchango, manake tuliliibua hili swala tukalijadili sana.
Umuhimu wa kuboresha kile ambacho tunakiita human resource au kile ambacho tunakiita kwa kweli maana yake ilikuwa ni kwamba tuboreshe elimu, ndio nilivyomuelewa mimi. Elimu ambayo inaweza kumkwamua Mwafrika kutokana na hali ya mgando wa fikra alionao, wa mawazo, fikra na kutojiamini. Ndivyo nilivyomuelewa.
Ni mwongo mmoja sasa tangu kuanzishwa kwa Kigoda cha Mwalimu Nyerere, na mjadala wa kongamano la mwaka huu umechagizwa na kauli mbiu isemayo wimbi la uporaji wa rasilimali Afrika, wanyonge wanajikwamuaje?
Wizara ya Afya imeanza mazungumzo ya kuingia makubaliano ya kushirikiana na Chuo Kikuu cha Peking cha China kwa ajili ya kuanzisha tiba ya mfumo wa fahamu na ubongo, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa wizara kutafuta wawekezaji kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Mazungumzo ya pande hizo mbili yamefanyika mjini Beijing, China, ambapo Wizara ya Afya imewakilishwa na mganga mkuu wa serikali Dr. Muhammad Bakari, ambaye amesema katika kutatua changamoto za sekta ya afya, Tanzania ina vipaumbele vitatu ambavyo ni uzalishaji wa dawa, vifaa tiba na uhaba wa wataalamu. Dr. Bakari amesema majadiliano aliyoyaanza na Chuo Kikuu cha Peking ambacho kipo tayari kuwekeza kwenye sekta ya afya nchini ni sehemu ya ushirikiano mzuri uliopo baina ya China na Tanzania. Tayari mfuko wa China unaoshughulikia maendeleo ya Afrika umesema serikali ya China iko tayari kufungua milango ya uwekezaji kwenye sekta ya afya nchini Tanzania, na ikiwemo kutumia wataalamu wake kuboresha huduma za afya kupitia ujenzi wa viwanda vya dawa na vifaa tiba. Ujumbe wa Tanzania pia umekutana na viongozi wa taasisi mbalimbali za China zinazojihusisha na masuala ya ujenzi wa viwanda vya dawa, viwanda vya kutengeneza vifaa tiba pamoja na viongozi wa makampuni ya ujenzi ya vituo vya afya na hospitali za kisasa.
Vijana walioacha matumizi ya dawa za kulevya na sasa wanatumia dawa ya methadone visiwani Zanzibar wameiomba serikali kuwasaidia mtaji ili wajiendeleze kimaisha na kuwahamasisha wengine waache vitendo viovu. Wameyasema hayo walipozungumza na mwandishi wetu, ambapo taarifa zinaonyesha tangu kitengo cha methadone kianzishwe mwaka 2015 vijana 490 wamejiunga, ambapo huduma hiyo huwasaidia kuzuia utegemezi wa dawa za kulevya aina ya heroin. Mtumwa Saidi amekutana na vijana hao Zanzibar.
Wamesema tangu watumie dawa hiyo wameona mabadiliko yake na kwamba hata jamii imeanza kuwakubali kutokana na mwonekano wao mpya na kuwasihi vijana wenzao walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya kuachana na kutumia dawa hizo kabisa.
Mimi sasa hivi siwezi kutoka kwenda sehemu kwenda kuomba kazi nikakubalika, kwa sababu kuna watu ambao wamekubali kwamba mimi nishaacha, na kuna jamii ambayo haijakubali, inaamini kwamba mimi nimeacha, lakini hawaniamini, wanajua huyu ndio tukamweka hapa akaja akatuibia. Tunajua mteja waaminiki. Kwa hiyo kama serikali inatakiwa tufikirie sisi wateja ambao tumeacha, iweze kutupatia ajira.
Unapoamua kutumia madawa, ukae utambue kwamba wewe kinachofuata ni kuharibikiwa tu.
Kwa hiyo midamu hajachelewa na midamu mzima yupo hai, basi afanye aje apate tiba ya methadone, kwa sababu napokaa kuendelea kutumia hakuna kinachofuata isipokuwa ni ulemavu na kifo tu.
Wakizungumza na Azam News baada ya kumaliza zoezi la kunywa dawa hiyo katika kitengo cha methadone kidonge chekundu, wamefahamisha kuwa kwa sasa wameamua kuunda kikundi cha ushirika ambacho wanajihusisha na masuala ya kilimo, lakini wanashindwa kufikia malengo kutokana na kukosa vitendea kazi.
Tuna kone zetu tunalimalima hapa, lakini hatuna majembe, hatuna vifaa vya kulimia. Tuna ofisi yetu haina chochote, haina chochote, na tuna akaunti tumefungua sisi baada ya kuona sisi tuko vizuri, tumetumia hii dawa. Hii dawa tunatumia, huu ni mwaka wa 3.
Azam News ikakutana na mwanasaikolojia mnasihi Dr. Mohamed Joel. Amesema upatikanaji wa dawa methadone upo vizuri katika kitengo hicho na kwamba haijawahi kutokea siku moja dawa hiyo kuisha katika kitengo hicho.
Wapo karibu vijana 30 sasa hivi wapo katika mchakato wa kupunguziwa dawa, kwa sababu unapoanza dawa hapa kwa mteja mpya unaanza kwa dozi ndogo kwanza, baadaye inapanda taratibu kulingana hali yako mpaka inafikia stage ambapo daktari mwenyewe anaona sasa hivi kulingana hali yake mteja huyu, dozi ambayo ninampa tayari yeye mwenyewe anakuwa hacomplain tena.
Kwaje kwa serikali, taasisi husika kuwasaidia vijana ambao kwa sasa wameamua kuunda vikundi vyao vya ushirika ili viweze kuwasaidia. Kikubwa ofisi wanayo, lakini vifaa hawana, na kwa sasa wamejikita katika swala la kilimo, lakini vifaa vya kilimo pia hawana. Ni vyema serikali basi wakaiona jumuiya hii ili waweze kuwasaidia. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Baadhi ya wadau wa kilimo nchini ikiwemo Benki ya Kilimo TADB na asasi ya kusaidia sekta binafsi ya kilimo PASS wameunganisha nguvu kuinua kilimo cha umwagiliaji ambacho kimeonekana kuleta manufaa kwa baadhi ya nchi zinazolima kuliko kutegemea mvua pekee. Katika mpango huo, asasi ya PASS itawasimamia wakulima katika masuala ya kubuni miradi ya umwagiliaji, huku udhamini wa mikopo kutoka Benki ya Kilimo, ambapo matarajio ya mpango huo ni kuwasukuma wakulima kuelekea Tanzania ya viwanda. Mpango huo umeelekezwa na wadau wa kilimo walipokutana katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA kuelekea kumbukumbu ya hayati Edward Moringe Sokoine inayotarajiwa kufanyika chuoni kesho. Robert Mayungu anatufafanulia zaidi.
Katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa na tija kwa wakulima hapa nchini, wadau mbalimbali wameungana kuhakikisha kwamba wanamkomboa huyu mkulima ili kuleta tija katika kilimo chake anachokifanya.
Lengo letu kubwa la kuamua kuingia katika ushirikiano huu na Benki ya Maendeleo ya Kilimo na wadau wengine 2030 Water Resource Group, Financial Sector Deepening Trust ni kuunganisha nguvu ya kuweza kumobilize uwekezaji katika umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji Tanzania. Kwa hiyo tunajaribu ku raise awareness kwa wawekezaji, wakulima kwamba kwa kuwekeza kwenye miradi hii ya umwagiliaji unaweza kupata tija mara tatu, mara nne, mara tano kama.
Uwezo walionao PASS. Wamekuwepo kwenye biashara hii kwa muda wa zaidi ya miaka 10 na wana uzoefu, na sisi tukaona lazima tu capitalize kwenye uzoefu wao, tutumie huo uzoefu wao na kwa ajili ya manufaa ya sekta ya kilimo. Wana wataalam wanaijua sekta hii na kwa hakika wamethibitisha hilo kwa miradi ambayo wameshafanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na sisi tunaamini kwamba tukiwatumia tutaondokana na hii habari ya kuja na miradi ambayo ina mapungufu mbalimbali.
Baadhi ya wakulima wanaongeleaje mpango huu wa pamoja? Je, utakuwa na tija kwao?
75% na zaidi ya wakulima wa Tanzania ni wakulima wa kujikimu ambao wanaendana na mazingira, wanafuata kilimo cha mvua, na hawa pia si kwamba wanapenda, wangependa sana waende kwenye mifumo ya umwagiliaji, lakini hawana uwezo wa kuhimili, wa kuweza kukizi zile gharama za kulipia huduma za kigani ama huduma za kuandaa michanganuo ya kwenda benki, na pia hawana uwezo wa kulipia riba ama kuweza kulipia riba kile kipindi ambacho hawajaweza kuzalisha. Kwa hiyo kwa wakulima ambao watafaidika ni takriban 1.6% ya wakulima wakati na wakubwa.
Masuala ya kilimo cha kibiashara inagusa wakulima wa aina mbalimbali. Kuna wakulima wadogo, kuna wakulima wa kati, kuna wakulima wakubwa, lakini hawa wote inabidi wapate mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakawasaidia katika kutatua zile changamoto na kuweza kufanikisha Katika swala zima la maendeleo.
Kwa leo basi hatuna la ziada, tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Nakushukuru sana umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Usiende mbali, Hashim Ibwe anakuja na mshike mshike viwanjani kwa mashabiki wa michezo. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Alamsiki.